الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440، katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى، بفكية باب قول الله تعالى: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. مناسبة الباب لكتاب التوحيد، مناسبة وهم لانغو kuwekwa katika kitabu hiki, kitabu Tauhid. أراد المصنف بهذا الباب بيان أن التوكل فريضة يجب إخلاصه لله، لأنه من أفضل العبادة وأعلى مقامات التوحيد. Amekusudia mwandishi rahimahullah katika kuutaja mlango huu hapa kubainisha kuwa ibada ya at-tawakkul ni faradhi ambayo ni wajibu kumtakasia Allah azza wa jalla. Na tawakkul huwa sidqu al-i'timadi ala Allah azza wa jalla, ni mtu kumtegemea kikweli, akawa mkweli katika kumtegemea kwake Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ni wajibu kumtakasia ibada ya tawakkul Allah jalla jalaluhu, لأنه من أفضل العبادة, kwa sababu at-tawakkul ni miongoni mwa ibada bora, wa a'la maqamati tauhid, bali ndiyo daraja ya juu kabisa ya tauhid ya Muislamu, kwa mambo yake yote amtegemee Allah azza wa jalla. Na kwa kweli kutamka ili neno kusema mimi namtegemea Allah ni sahali sana, kwa kutamka na kuzungumza ni sahali, lakini kuna mambo yaweza kumpata mwanadamu akaonjwa na kuangaliwa kuwa ni mkweli katika kusema kwake kuwa amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala au la. Mtu akapigwa na mitihani akaonjwa, pale ndio ikajulikana kuwa ni mkweli kuwa amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala au ni maneno tu yazungumzwa katika mdomo. Na mfano ni katika hii aya, Musa alayhi salatu wassalam alivyokwenda na Banu Israili kwa ajili ya kuikomboa al-ardhu al-muqaddasa, ardhi iliyotukufu ya Sham, akawahimiza watu wake, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi idhkuru ni'matallahi alaykum Idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Musa wakumbusha watu wake kwa neema mbalimbali Allah alizowapa. Idh ja'ala fikum anbiya, amejalia kati yenu nyinyi mitume, na mitume wengi sana walitumwa kwa Banu Israili, mpaka Mtume sallam akasema kanat Banu Israil tasusuhumul anbiya kullama mata nabii ursila ukhra, au kama qala. Banu Israil walikuwa wakitawaliwa na mitume kama vile viongozi wao ni mitume. Kila anapokufa nabii Allah atumiliza wa pili, ikawa mambo yao yasimamiwa na mitume. Musa akawakumbusha hii neema, idh ja'ala fikum anbiya waja'alakum muluka, akawafanya ni wafalme, wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin, bali akawapa mambo ambayo hakumpa yoyote katika walimwengu isipokuwa nyinyi. Neema nyingi mbali mbali, na hakuna watu ambao wameona miujiza mengi sana kama Banu Israili, mengi sana. Kisha akawaambia ya qaumi idkhulul ardha almuqaddasata allati kataba Allahu lakum, enyi watu wangu ingieni katika ardhi hii takatifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewaamrisha waende katika ardhi hii, na kuwa itakuwa ni yao wakiingia. Udkhulul ardha almuqaddasa allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, msirudi nyuma, ingieni takula khasara nyinyi. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Ona hapa sasa ndio kwenye mtihani, mshaonjwa sasa, muangaliwa kweli mwamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wamwambia Musa kuna watu majabari mle ndani, wa inna lan nadkhulu, wa inna lan nadkhul, sisi hatuingii pale ndani, hatta yakhruju minha, wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, sisi hatuingii pale mpaka watoke wale watu. Yani watu wako kwenye miji yao wangoje nyinyi, mkija watoke wapishe, aingieni tena, hatuingii mpaka watoke wale. Huu ndio mtihani uliompata Musa alayhi salatu wassalam kwa jamaa zake, na si mara ya kwanza. Nyote mwafahamu kuwa Banu Israil kuanzia mwanzo Allah kuwatumilizia Musa awe ni sababu ya kuwaokoa kutokamana na Firaun, awakimbiza kwa amri ya Allah usiku. Fauhaina ila Musa an asri biibadi, usiku, mwendo wa usiku, tokeni muende, mimi nitawaokoa hawa watu. Kwa Musa hakufanya kwa kichwa chake, akawaambia tutokeni, katoka. Watu wa Firaun walipokusanyika na jeshi lake, wakawa wamfuata nyuma Musa na watu wake. Walipowaona wakasema nini? Inna lamudrakun, sisi tushapatikana. Yani kama kumwambia Musa, wewe unkuja kutuuza wewe ukuja kutuokoa wewe. Haya, Firauni yule bahari mbele, twende wapi sisi? Inna lamudrakun. Lakini Musa alayhi salatu wassalam akaonyesha quwwatu tawakkul ala, qala kalla, sivyo hivyo, haiwezekani. Inna ma'iya rabbi sayahdin, inna ma'iya rabbi, mimi niko na Mola wangu Sayahdin, ataniongoza katika hili jambo. Na hapa pia wamwambia Musa, sisi hatuingii pale mpaka watoke wale watu. Na ndio yakaja haya Musa katika nasaha alizowapa, akawaelekeza katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala kataja wa 'ala Allahi tawakkalu, ay wa 'ala Allahi fatawakkalu, ay la 'ala ghairihi, mumtegemee yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yeyote mwingine. Fatawakkalu ay i'tamidu alayhi wafawwidhu umurakum ilayhi, mtegemeeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yenu yote mwelekezeni Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi kweli ni waumini. المعنى الإجمالي للآية: يذكر تعالى أن موسى عليه الصلاة والسلام أمر قومه أن يدخلوا الأرض المقدسة التي كتبها الله لهم. الله سبحانه وتعالى ataja kuwa Musa alayhi salam aliwaamrisha watu wake waingie katika ardhi takatifu ambayo ilikuwa Allah ameiandikia kuwa ni yao, ile ardhi ni yao. Wala yartaddu ala adbarihim khawfan min aljabbarin, na wala wasirudi nyuma kwa hofu ya kuogopa wale watu majabari waliokuwa pale ndani, sababu walikuwa na hofu Banu Israili. Lakini Musa akawaonya tangu mwanzo, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Eti wao ndio wamfundisha mtume wao, qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Alikuwa yuwajua Musa kuna watu kule majabari ndani, wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa yakhruju minha fa inna dakhilun, wakitoka sisi wao sisi ndio tutaingia. Na Musa alijaribu sana kuwahimiza kwa kila njia ili watu wake waingie pale. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim albab فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قال رجلان، مفسرين hapa wakataja aqwal nyingi na wako katika wale waliotaja kuwa arrajulani Musa wa Harun, Musa na Harun, kwa ushahidi wa aya itakayokuja mbele. Min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim, ay an'ama Allahu alayhim bin-nubuwah, udkhulu alayhim albab, nyingieni tu pale mlangoni, mkiingia tu. Fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, wale majamaa msione majabari, waoga waoga sana, ni waoga. Kwa nyinyi mkishafika pale kwenye mlango basi mshashinda, mkiingia tu mshashinda. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na mumtegemee yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote mwingine, ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa haya ndiyo maneno aliyokuwa akiwahimiza nayo Musa alayhi salatu wassalam na Harun alayhi salatu wassalam. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Jambo la tawakkul si mchezo. Wakati wa mtihani nasema ndiyo mtu ajulikana kuwa ni mkweli ama ni mwongo. Sasa hapa wamwambia Musa, sisi hatuingii maadamu wale watu wako pale ndani. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, wewe nenda wewe na Mungu wako, nenda wewe na Mola wako, Mkapigane kule ndani, kisha maliza njoo hapa utatupata tumekaa tukusubiri. Sisi tumekaa hapa. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Rabbi, nitafanya nini mimi? Similiki isipokuwa nafsi yangu na ndugu yangu Harun. La amliku illa nafsi wa akhi. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Musa kabla ya kufariki aliwafasikisha watu wake kuwa hawa ni mafasiq. Hawa ni mafasiq hao. Wamekataa amri. Ndio mwisho akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfishe katika al-ardh al-muqaddasa ramyatan bihajar, karibu na al-ardh al-muqaddasa, kiasi cha kutupa jiwe. Bimaana akawa pale karibu, akafarikia akiwa karibu na al-ardh al-muqaddasa. Sababu kuingia Bani Israil wakati wa Musa alayhi salatu wassalam, na sababu ya Musa kutamani kuingia al-ardh al-muqaddasa au kufia karibu na pale, sote tufahamu kuwa kiyama kitakaposimama watu watakusanywa Asham, ardhi ambayo itawakusanya watu wote kwa hisabu ni Sham. Na kabla ya watu kuhesabiwa, watakapofufuliwa watakuwa wafukuzwa na moto kukusanywa katika ile sehemu, wawafukuza mpaka wafike katika al-ardh al-muqaddas. Wale wote waliokufia kokote watakusanywa kule. Sasa akataka iwe sahali kwake, atakapofufuliwa atembea tu ingia ardhi Sham. Sasa usiniulize wewe ukizikwa kikoani, mimi nitakimbia huko, utaona siku hiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Qala bal yamdhu quduman la yahabunahum wala yakhshawnahum, wasonge mbele wasiwaogope wale watu, wasonge mbele. Mutawakkilina ala Allah fi hazimatihim, wakiwa wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwashinda wale watu. Musaddiqina bisihhati wa'dihi lahum in kanu mu'minin, wakiwa ni wenye kusadikisha, musaddiqina bisihhati wa'dihi lahum in kanu mu'minin, wasadikishe ukweli wa ahadi ya Allah aliyoahidi ikiwa ni waumini wa kikweli kweli. Allah ashawaahidi kuwa ile ardhi ni yao, waingie tu. Kuna zaidi ya Musa alayhi salatu wassalam kuambia dkhulu alayhim fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Hakutaja vita hapa, mkiingia tu wale watu mshawashinda. Kifika pale mlangoni mkiingia mshashinda. Na hivyo hivyo pia wakaogopa. Kwa masala ya tawakkul yajulikana wakati mtu akibashir au akipatwa na mitihani, pale ndio yajulikana kweli huyu mtu kweli amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala au la. Ni wangapi katika watu ambao kila mitihani kiwazidia wazidi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya wazidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wao wazidi kwenda mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Ukaona sasa kwa tafuto hiki, kwa tafuto kile, kachinje hiki, kachinje kile, fanya hivi, fanya vile, watu wakimbilia kwa wachawi na waganga. Allahu musta'an. Ma istafadu min al-aya, awalan wujubu at-tawakkul ala Allah wahdahu subhanahu, Wajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa anna sarfa at-tawakkul li ghayri Allah shirkun li'annahu ibada, na kuwa kupeleka ibada ya at-tawakkul kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirkun, sababu ni ibada. Na ndio maana ikawa hata katika matamshi, katika shirk, miongoni mwa shirki za alfadh, shirkun asghar ni mtu kutamka na kumwambia mtu na kutegemea wewe. Ye hakusudii ibada ya tawakkul, la, lakini amwambia mtu bwana, ujue na kutegemea wewe. Ile lafdhi ya nini? Ya shirk.
Imekatazwa. Yule umemwakilisha, si kumtegemea. Umemwakilisha katika jambo lako. Lakini je, ni wangapi ambao lafdhi hii waitamka katika mujtamaa wetu? Ni wangapi katika Waislamu ambao hutamka lafdhi ya mimi nakutegemea wewe bwana, sije ukaniangusha, wajua tukutegemea wewe bwana. Mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwakilishe tu katika jambo lako ni sababu. Mtu anasema lakini mimi sikusudii kumpelekea ibada. Ndiyo twajua ukusudii, ndiyo maana ikawa shirkun asghar. Lau kama ungelikusudia ingelikuwa shirkun akbar ukatoka katika Uislamu. Lakini kwa kuwa haukukusudia hivyo, sisi twajua yaitwa ni shirk asghar, manake lafdhi yake ilivyokaa ni makosa. Ibada ya tawakkul hapelekewi yoyote hata kwa lafdhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa tuchunge wakati tuzungumza, na hapa ndio yaja umuhimu wa kusoma tauhid. Tauhid ya kufanya uchunge mpaka matamshi unaotamka. Kabla hujatamka mwanzo fikiria vizuri kuwa hili tamshi ninalotamka, je, latia dosari tauhidi yangu au la? Kabla hujazungumza kitu. Hujaona wewe wengi katika vijana, umefikiaje? Hasa wale ambao katika mashule amepita pengine amepata A, umefikiaje? Hii bidii yangu bwana, mimi silali usiku, mimi nafanya bidii kweli kweli, kwa ile bidii yangu basi mimi ndio nikapata hiki nilichokipata. Innama utitu ala ilmin indi. Akajiona yeye ana bidii sana, ndio imemfikisha pale alipofika, akasahau aliyemneemesha neema kama ile Allah subhanahu wa ta'ala. Hii lafdhi makosa. Hizo bidii ulizozifanya ni sababu, lakini aliyekuneemesha kwa neema kama hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن التوكل على الله شرط في صحة الإيمان، ينتفي الإيمان عند انتفائه. Kutawakkal ala Allah, kumtegemea Allah ni sharti ili isihi imani ya mu'min. Bimaana kukiondoka jambo la tawakkul ala Allah na imani pia haipo. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Na aslan ilikuwa je fatawakkalu ala Allah in kuntum mu'minin, lakini taqdim ma haqquhu at-ta'khir yufidu madha? Al-hasr. Kutanguliza kile ambacho ilikuwa kicheleweshwe chatupa faida kuwa ni yule peke yake wala si yoyote mwingine. Na ndio hapa akasema wa ala Allahi, ay la ala ghairihi, si kwa yoyote mwingine, kwake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawakkalu, mtegemeeni, wala si yoyote mwingine. Kwa hivyo ni sharti kusihi iman awe mtu atakuwa na ibada ya tawakkul. Ikikosekana ibada ya tawakkul basi hakuna imani hapo. قال وقوله إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. تمام الآية. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إنما المؤمنون، حقيقة waumini ni hivi si vinginevyo. Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huwa na hofu, nyoyo zao hupata hofu kwa kutajwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, huwazidisha imani juu ya imani waliokuwa nayo. Wa ala rabbihim, ay la ala ghairihi, na kwa Mola wao mlezi wala si kwa yeyote mwingine. Yatawakkalun, Ay yufawwiduna ilayhi umurahum wala yakhshawna wala yarjuna illa iyyah. Mwanzo wajilat qulubuhum ay khafat min Allah, sifa ya kwanza wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana, wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala huwazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao mlezi wala si kwa yeyote mwingine. Yatawakkaluna ay yufawwiduna ilayhi umurahum, ni wenye kumwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala mambo yao. Wala yakhshawna wala yarjuna illa iyyah, wala hawamuogopi wala hawamtarajii isipokuwa Allah azza wa jalla peke yake. المعنى الإجمالي للآية: يصف الله جل وعلا المؤمنين حق الإيمان بثلاث صفات عظيمة. الله سبحانه وتعالى أوصف waumini ambao imani yao ni ya kikweli kwa sifa tatu adhimu, sifa tatu kubwa tukufu. Hiya awalan alkhawfu minhu inda dhikrihi, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaf'aluna awamirahu wayatrukuna zawajirahu, ukawaona ni wenye kufanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo aliyokataza Allah azza wa jalla. Thania, sifa ya pili, ziyadatu imanihim inda sama'i tilawati kalamihi, kuzidi imani yao wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yakisomwa, au wanaposoma wao wenyewe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, imani yao huzidi. Kwa hiyo sifa ya pili ni kuwa daima wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala imani yao huzidi. Na hili litapatikana kwa mtu kuzingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposomwa, akawa ayaelewa. Thalithan, وتفويض الأمور إليه والاعتماد عليه وحده, na kumwegemezea mambo yote yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea yeye peke yake. Hii ni sifa ya tatu iliyotajwa hapa. Hizi sifa tatu ni sifa za waumini wa kikweli kweli. Munasabatu al-ayati lilbab annaha tadullu ala anna at-tawakkul ala Allah wahdahu min sifati al-mu'minin. Hii aya munasaba wake kutajwa katika mlango huu kuwa ni dalili ya kuwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ni katika sifa ya waumini. Ma yustafadu min al-aya, fawaid zinazopatikana katika hii aya. Awala, mashru'iyatu at-tawakkul ala Allah wa annahu min sifati al-mu'minin, Wajibu wa kumtegemea Allah azza wa jalla, na kuwa hili jambo ni katika sifa ya waumini. Alafu shangaa kumuona mtu ambaye akipatikana na matatizo akimbia kwenye kaburi, kaburi la mtu fulani amuitakidi ni mtu mwema, ategemea kuwa ndiyo itakuwa ni chanzo cha yeye kupona katika maradhi yake au kuondoka katika majanga na matatizo aliyokuwa nayo. Wako baadhi ya watu namna hiyo, bali tuweza kusema wako wengi katika watu katika hali kama hiyo, waliyadhu billah, wakasahau kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awakumbusha watu kama hawa, asema innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi. Fad'uuhum, anendeni mkawaombe, falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, na wawaitikie maombi yenu ikiwa nyinyi ni wa kweli.
Kiumbe akiwa ulimwenguni na roho yake katika kiwiliwili chake ni dhaifu, kefu akiwa tayari ashafariki, amelazwa katika kaburi lake, huyu atakuwa na uwezo gani wa kukusaidia wewe? Na ndio pale ukaona watu wengine wanapopatikana na matatizo, badala ya kumwita Allah subhanahu wa ta'ala, waita majina ya wale mawalii wanaoitakidi, ya Jailani, ya fulani, ya Alani, ya Zaid, ya Amr, wakawa waita hao eti wawaokoe katika matatizo waliokuwa nayo. Hawa hawajamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ambazo yatakikana ionekane ibada ya tawakkul waziwazi. Kwa hiyo katika sifa ya waumini ni wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, anna al-imana yazidu wa yanqus. Katika faida tunazozipata hapa ni kuwa imani yazidi na yapungua. Fayazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani yazidi kila mja anapomtii Allah subhanahu wa ta'ala, na yapungua kwa maasiya. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Kwa hapa tunaona kwa ajili ya amali hii njema imani yao yazidi, na kile kilichozidi kilikuwa chini kikapanda juu, na kama vile yazidi pia fanya nini? Yapungua imani. Kuzidi kwake ni kwa taa, na kupungua kwake ni kwa mtu kumuasi Allah azza wa jalla. Thalithan, أن الإيمان بالله يستدعي التوكل عليه وحده. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kumvutia mja kumtegemea yeye peke yake, wala kutomtegemea yoyote mwingine. Kwa mtu ambaye ana imani kikweli kweli, ile imani yake yamwita na kumvutia katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha na chochote. Rabi'an, anna min sifati almu'minin alkhushu'a wadhulla lillahi ta'ala. Katika sifa miongoni mwa sifa za waumini ni kuwa na khushu' na hofu na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si kwa yoyote mwingine. Kuwa na hofu na dhul kwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Hii ni sifa kubwa katika sifa za waumini. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.